Nawapenda.
Safi sana.
Mimi hapa namshukuru Mungu juu ya mtoto wangu.
Mtoto
Mtoto alikuwa anajua kusoma kuanzia akiwa la pili, la tatu, alipoanza kufika la nne akawa anaandika vitu vya ajabu sana.
Akawa anaandika vitu vya ajabu sana.
Anaandika wai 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 kwenye daftari mpaka alipofika darasa la sita hajui chochote.
Ni wai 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 wai.
Anaandika vitu vya ajabu mpaka walimu wanashangaa.
Sema wai wai. Ndio akili ya mtoto inasomaga tu wai.
Mungu. Nikazunguka na mtoto, hakuna kanisa ambalo sijaenda.
Unazunguka tu.
Ninazunguka tu. Nilipofika mahali hapa, hakika nimemuona Mungu.
Wai imebadilika.
Mara ya kwanza kuona mtoto wangu anaombewa akaanguka. Tangia siku hiyo mtumishi, mtoto wangu anapata A.
Mwambie jirani yako kumbe upako unaondoa wai wai wai. Mwambie upako wa moto unafuta wai wai wai. Aya, Kwa hiyo mtoto sasa
Mtoto sasa hivi wenzake wanamshangaa, wanasema Frank ni wewe kweli?
My Jesus. Sema wai wai kwa heri.
Na anaenda kufanya mtihani kesho kutwa darasa la saba nataka kumaliza.
Ndio.
Yuko hapa Frank, aje aseme mwenyewe.
Wewe Frank njoo. Njoo. Panda panda.
Sasa hivi ana kiu kabisa ya kusoma vitabu, anatafuta.
Frank. Wai wai.
Imeisha
Wai wai imeisha. Oi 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 oi. Imeisha kabisa.
kabisa. Ndio, ndio.
Sasa hivi uko sawa sawa. Ya kumaliza na saba, lakini si una uhakika kabisa, si una uhakika unaenda kuwafunikia?
Na saba na kabisa, ndio.
Una hakika eh? Acha apokea akafanya hivyo.
Geoffrey Simon Laizer.
Ndio.
Sitoa ushuhuda wa mwaka wala mwezi.
Ndio. Aha.
Ni juzi kuamkia jana nimepata ajali njia Seliani, nasikia nikagonga nguzo, nguzo ikaenda kagonga mama wa watu walikuwa wawili pale, ndio
Aha. Oh, okay. Nguzo ya umeme. Ah.
nikashindwa fanyeje.
Ah.
Mimi mwenyewe nikamchukua mama, nikamwomba Mungu achukue mama, nikajifanya mimi dereva wa pikipiki, nikampakia akapeleka hospitalini.
Ah. Yule ambaye aligongwa sasa.
Ile aligonga ile mgonga na gari, gari ya watu imeanguka, gari ndogo ni hatua.
Ndio. Oh. Oh.
Sasa nikasema nitafanyaje? Kumpigia tajiri ananiambia mimi sijui. Nitakachokusaidia, nitatoa gari yangu polisi, gharama zote wewe utalipa kila kitu na hata ndani utakaa ndani.
Na ndani unaingia. Why?
Mke wangu yuko hapa, yuko pale, yule pale
Yuko wapi? Nipungie mama. Oh, njoo, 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 njoo.
anasadiki huku, mimi sijui.
Kumbe huyu mama anasali hapa hujui mzee.
Mimi hata sijawahi.
Kwa hiyo hujawahi kuja hapa. Wow. Njoo, njoo. Wewe unakujaga tu. Eh?
Shalom baba. Ndio mimi nakujaga.
Shalom. Eh?
Nikawa nimechanganyikiwa.
Oh.
Ukifikiria nguzo ya umeme, ufikirie mgonjwa aliyoko hospitalini.
Ukifikiria gari, ufikirie una kazi.
Nifikiria ajali, sina kazi, nitafanyaje? Mke wangu akaniambia hakuna utakachofanya, nitakusaidia namba ya nabii.
Okay.
Hakika kweli ile saa 9:02
Saa 9:02.
dakika 2 nikasubutu nikaongea na nabii. Nikamwambia mimi naitwa Geoffrey niliyepata ajali nchi ya Seliani wakati wa kurudi, lakini tajiri yangu hataki hata kupokea simu yangu wala hata kusikia kuona hata namba zangu. Wakati amweleza nabii mpaka mtu yuko hospitalini, nabii akaniambia nimemaliza, nimemaliza na kuhesabia dakika 180.
Nilikwambia kumbe ni wewe.
Ni mimi nilikuwa ananiambia hivyo.
Oh. Kuna mtu alinipigia simu naendesha gari. Kwa hiyo sasa nashindwa kumuelewa, anasema tu nimegonga Kapelekwa polisi, kazi sina. Nikamwambia, nilimpa dakika ngapi? Mpe mic, mpe mic, mpe mic. Kumbe tulikuwa wote. Nilimpa masaa, nilikupa masaa mangapi?
Matatu matatu.
Nikakwambia masaa matatu.
Saa 12 kamili utapata majibu.
Okay.
Utapigiwa na bosi wako, hana shida. Ukweli wa jana saa 12 jioni ya jana, bosi wangu ameniambia nimelipa kila
Nilikwambia masaa matatu yajayo utapata majibu.
ndio
Na ukahesabu ilikuwa saa 9, saa 10, saa 10 na saa 11, saa 12.
ndio kabisa, nimelipa.
Ukapata majibu. Ukaambia kila kitu imeisha. My God, my God, my
Na sasa gari iko gereji. Bwana Laiza anachokuomba, sababu ananiita Laiza kwenye kampuni. Bwana Laiza anachokuomba, nitashirikiana na wewe mpaka ule bibi atakapopona aliyoko Seliani.
Shalom.
Shalom familia ya Nabii namba 7.
Shalom.
Baba, nakushukuru sana kwa matendo makuu hii madhabahu ilivyonitendea.
Yes. Imekutendea.
Ndiyo baba.
Ndio.
Nakumbuka mwaka jana nilikuletea zile barua za shamba lile lilosumbua sana. Nikakuletea pale ofisini ukazishika, ukazikumbatia kwenye moyo, ukaniuliza unataka nini?
Ndio.
Nikakwambia ninachokihitaji.
Aha.
Ukaniambia nenda. Tarehe 21 tukaenda, tukaa kwenye judgment, wakaja, hukumu ikasomwa ya maamuzi ya baraza la ardhi la kata, wamesoma kila kitu na ushahidi wao na kila kitu. Baadaye nikakabidhiwa shamba.
Mpe Yesu tukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga kelele na shangwe kwa ajili yake. Haleluya. Umekabidhiwa.
Nimekabidhiwa baba na ndio hii baba.
Ndio hii. Hebu. Ye.
Iko mpaka ramani ya shamba na vikao vilivyokaa na washahidi na saini zao yote.
Ndio hii ramani.
Hiyo ni ya shamba.
Okay.
Judgment iko hapa.
Na hii hapa.
Ndio judgment baba ya kunikabidhi shamba langu.
Watu washangilie kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mungu ametenda muujiza. Nasema shamba lako naenda kurudishiwa kwa jina la Yesu. Nyumba yako naenda kurudishiwa kwa jina la Yesu. Hata kama tukikufa hujui nani alikula. Pokea. In Jesus mighty name.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi nina shuhuda.
Ndio.
Mahitaji yafuatayo.
Aha.
Shalom nabii.
Aha.
Nimeandika, naomba Mungu anisaidie niweze kupata vitu vya ndani.
Aha. Vitu vya ndani ndio.
Nikaandika namba 1 friji, namba 2 kabati, namba 3 masofa.
Aha. Aha. Friji. Aha. Kabati. Aha. Sofa seat.
Masofa ninayo, kabati tayari liko kwa fundi.
Aha. Yeah. Hey, kwa hiyo tayari kabati,
Kabati langu liko kwa fundi, yaani ndani ya wiki hii naweza nikaliingiza ndani.
sofa
Masofa ninayo tayari hapo ndani.
mmeshaweka hapo ndani.
Ndio.
Mpe Yesu tukufu. Haleluya. Aha, tena.
Namba 4. Na pia tunahitaji kuongeza nyumba nyingine.
Ndiyo nyumba nyingine.
Ndio.
Maana unakuwa na nyumba lakini unahitaji nyingine.
Tunahitaji nyingine.
Aha.
Kwa sasa hivi nina tofali 600.
Kwa ajili ya kuongeza nyumba nyingine. Come on. Yeah. Wapiga kelele mko wapi?
Nimeandika mifuko 10. Jana tumeongeza mifuko 7.
Kwa hiyo imebaki tatu. Tayari zimetimia. Aha. Safi sana.
Nina mchanga lori 2.
Aha. Yeah. Nyumba ya pili hiyo inaundwa.
Hitaji la namba 5. Nikaandika hivi, naomba Mungu anisaidie kwa sababu familia yangu hatuelewani kabisa.
Ndio.
Ni kweli familia yangu hatuelewani.
Aha.
Lakini namshukuru Mungu Kwa sasa familia yangu tunaelewana.
Mambo yamekaa sawa sawa.
Ndio.
Mpe Yesu tukufu. Twende. Twende.
Nikaandika, naomba Mungu mume wangu apate kibali kazini kwake.
Kibali kazini kwake. Kwa namuombea mume wako.
Ndio. Ndio.
Safi sana. Kilichotokea?
Kwa sasa hivi ana kibali kikubwa sana kazini kwake.
Ana kibali tayari.
Yaani oda zinazokuja sasa hivi ni yeye anapewa zile oda.
Fanya fanya. Jesus.
Nikaandika, na pia Mungu afungue milango ya kupata fedha.
Safi sana.
Kwa sasa hivi kama ni pesa kweli tunapata. Na pia Mungu amsaidie mume wangu aweze kuacha pombe.
Sawa.
Alikuwa jamani ni mlevi. Yaani mlevi.
Mlevi, levi, levi.
Lakini sasa hivi ana flash yake ameweka kwaya. Ukifika nyumbani unamkuta ameweka kwaya anasikiliza. Ndio.
Ila mahitaji ambayo alikuwa anapiga muhuri.
Ndio.
Kwa hiyo nikupiga muhuri hayo yote. Na tayari ndio hayo sasa.
Ndio. Ndio.
Hebu pungie Yesu. Sema Yesu asante, asante, asante.
Nikaandika Mungu anipe biashara nzuri.
Biashara.
Ndio. Mungu anipe amani na mume wangu na familia yake.
Ndio.
Biashara nasubiri mtoto wangu akue kidogo.
Lakini kila kitu iko tayari.
Biashara ni mimi mwenyewe tu.
Hela ipo, tuna mchezo. Hebu hiyo nani, hiyo application naomba. Kwa hiyo hii hapa. Kama kuna muhuri wangu hapa. Aha, sawa, sawa. Aliandika nikampigia muhuri ya kwamba haya yote tayari. Umeshapangua kabisa yote. Barikiwe. Shalom mwanangu.
Shalom kanisa.
Salaam.
Jamani,
Salamu alaikum.
alaikum salam.
Wa alaikum salam. Twende Nasma. Sema kitu nzuri.
Jamani, mimi nilikuwa nateseka sana. Nimekaa maisha yangu yani ni misukosuko sana. Mume wangu ni mlevi wa kupindukia. Yaani nimehangaika kila sehemu nashindwa. Kule kazini wenzangu wakaniambia kuna mtumishi anaitwa namba 7.
Okay, kazini wapi?
Kiwanda cha tomato.
Kwa hiyo kwenye kiwanda cha tomato jina namba 7 lipo.
Watu wameniambia.
Ah, sawa. Sawa. Haya, twende.
Nilipoanza kuja huku wakawa wananiambia unaenda kwa waganga. Na kama wiki mbili nilizokuja hapa, hii wiki ya tatu. Nilipofika nyumbani siku ya kwanza akaniambia hebu letea maji ninywe.
Haya, birika.
Akaniambia kunywa, akaniambia lete ninywe, nikampa akanywa. Alikuwa amelewa sana. Alipokunywa yale maji akasema, "He, yule nabii namba 7 mbona namjua? Na mbona namjua?"
Huyo baba.
Basi nikamwambia, kwani wewe unajua mimi nimetoka wapi? Akasema umetoka kwa nabii namba 7.
Yeah. Somebody shout say fire! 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 Fire!
Sasa hivi tunaendelea vizuri, tulikuwa tuelewani na bwana wangu, hatoi matumizi nyumbani, lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Kuanzia nije hapa natoa matumizi, ananipa matumizi.
Anakupa hela. Unataka nini tena jamani? Angalia uso wake huyo mama. Wale mnaomjuaga wakati ule, angalia uso wake. Kumbe upako wa namba 7 unatoa ulevi. Ubarikiwe sana mwanangu.
Asante. Nashukuru sana. Na kazini kwa Wahindi walikuwa wananiona mimi sifai. Sasa hivi wananitetemekea.
Shetani wa maskini amepigwa chali. Shetani pombe imepigwa chali. Wai wai. Laki mbili hiyo amepeleka wapi?
Namshukuru Mungu, nilikuwa nacheza vikoba 5,000 5,000, nimepata 200,000, nitaanza kujenga mwenzenu.
Kwa raha zako. Wasema wapige kelele na Shalom mwanangu.
Mimi namshukuru Mungu kwa safari ya Karatu.
Okay.
Nani shemeji yangu alikuwa diwani wa pale Karatu anaitwa Lazaro Majuta.
Lazaro diwani.
Ndio. Alinitumia message kabla ya kwenda Karatu kwamba shemeji, niombee kama unakuja huku sasa hivi nataka kugombea kuwa mwenyekiti makamu wa halmashauri
Ndio. ya halmashauri ya Karatu.
Ndio.
Okay.
Nikamwambia usiogope, tunakuja huko. Na siku ile tulipokuwa pale ukumbini akanitumia message. Shemeji, hiyo message nikakuletea pale mbele.
Soma.
Shemeji, umenikumbuka kwenye maombi?
Shemeji, umenikumbuka kwenye maombi?
Nikumbuke Bwana. Mtaondoka lini shemu? Niombee nimalize nyumba yangu. Na pia nagombea nafasi ya makamu mwenyekiti halmashauri. Mwambie nabii namba 7.
Ananijua?
Hakujui, lakini anakukubali.
Ananikubali?
Ndio.
Haya.
Neno kaambia watu wa Karatu, huyo atakuwa mwenyekiti wenu wa hapa.
Nilisema mbele ya watu.
Ndio, pale ukumbini.
Anataka wale walioko Karatu, waliokuwa Karatu sasa. Nani alikuwa Karatu? Tuliletewa ujumbe kwamba niombeeni nishinde kwenye uchaguzi tukiwa madhabahuni.
Ndio.
Okay, ndio hiyo message amesoma. Hebu endelea kusoma. Alafu hebu twende kwa maana umeshasoma.
Jana asubuhi akanipigia, akanitumia message. Shemeji, ndio leo naondoka tunaenda kwenye ile uchaguzi. Nikamwambia sawa, usiogope. Akaniambia nampigia nabii apokee simu. Nikamwambia atakuwa kwenye maombi, wewe tuma message. Akasema lakini naamini hata nyie mkiniombea, naamini kwa kupitia madhabahu ya nabii nitashinda.
Hivi kwenye hilo vitu kuna utamu. Alafu naona huku simjui mtu lakini ameandika mimi diwani.
Ndio.
Baba, mimi ni yule diwani wa Karatu. Kumbe ndio huyo.
Ndio baba. Ndio yeye.
Mimi sikujua. Uchaguzi uniombee niweze kupita. Asante sana nabii, naamini utabiri wako juu ya ushindi wangu.
Ndio.
Alafu
basi ilipofika jana jioni nikamtumia message. Vipi? Vipi shemu? Akanipigia simu. Kwanza akanitumia message, akaniambia nimeshinda kwa kura nyingi. Kura nyingi.
Ameshinda
kabisa. Na nikampigia simu kwa kuhakikisha, akaniambia nimeshinda, naomba mwambie nabii namba 7 nimeshinda, nitaleta shukrani yangu.
Kanisa, mnanipenda? Kuna jambo nataka nishuhudie ambayo Mungu ametenda.
Aha.
Simama katika maombi ya nabii namba 7 hajapata panga. Waliosimama kinyume nami, kwa maana nimekuja nabii namba 7, sasa hivi anasalimia kwa heshima.
Yeah.
Anayejua maisha yangu, anayejua kunitunza na kunilinda, ananiombea na pona sai. Hata wakija akininyang'anya kitu kile nilionacho, najua mtumishi akiniombea napata zaidi. Wakaua ng'ombe zangu, sasa hivi nina mia. Kwa ajili ya mtumishi ya Mungu, najivunia maombi ya nabii namba 7. Natembea sasa hivi sina kanga. Mume wangu akawa mzee, sasa hivi mume wangu ni kijana.